Kodi kwa muda almaarufu Airbnbs kuvifanya vyumba hivyo usajili. Mkurugenzi wa mamlaka hiyo Robert Talam amedokeza kuwa serikali imepunguza ada ya matozo kutoka shilingi 20,000 hadi shilingi 9,000 ili kufanikisha usajili wa vyumba hivyo katika hatua inayolenga kudumisha usalama wa wateja wa biashara hiyo. Tupate kutoka kwa mwanahabari wetu Daniel Omayo.
Mkurugenzi wa Mamlaka ya Kudhibiti Utalii nchini Robert Talam amedokeza kuwa mamlaka yake imepunguza ada za matozo yaliyokuwa yanatozwa vyumba vya kukodi kwa muda kutoka shilingi 26,000 zilizokuwa zinatozwa awali hadi shilingi 9,000 kutokana na wamiliki kulalama ada hiyo ni ya juu.
In terms of Airbnbs, since the circular from ourselves, from our ministry and the Ministry of Interior, used to charge 26,000 per unit, irrespective of the number of rooms that you are holding. Operating a studio, it will be 9,000, and most of them are very excited. And then from 9,000 as a studio, 1 to 2 bedroom, we are talking about around 16,000. And then
Mwenyekiti wa mamlaka hiyo Benjamin Washiali amesema kuwa tangia janga la ugonjwa wa korona mambo mengi yalikwamizwa. Washiali amehoji kuwa sekta ya utalii ni mojawapo ya nguzo muhimu ambayo shughuli zake zinaweza kufifia ikiwa haitatiliwa maanani.
Since we were affected by COVID in 2019, so many facilities, and especially in the tourism sector, were affected, because this is one sector that if a facility is not in use, it quickly deteriorates.
Washiali amedokeza kuwa kama mamlaka wameafikiana na serikali kuu kupitia kwa waziri wa utalii Alfred Mutua kufanya zoezi la kuorodhesha vyumba vya Airbnbs ili kutoa taarifa na mwelekeo wa vyumba ambavyo vimehitimu vigezo vya kuhudumu.
We as an authority, we are in agreement with the government through our boss, CS, Cabinet Secretary, that there is need for a national classification exercise to give the current status of our facilities.
Daniel Omayo, Runinga ya Look Up.
Zaidi ya milioni 8 zimetolewa kwa wanafunzi wasiojiweza na walio katika mazingira